A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Markaz Abu Jadawi Islamic Dua Center, Mheshimiwa viongozi waandamizi wa baraza ndio andamana nanyi hapa, kina baba na kina mama mliopo ndani ya ukumbi huu, nyote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama kawaida nimekuja kukusalimuni katika kituo chetu hichi ambacho ni kituo chenye manufaa makubwa, ambacho kinafuata mafundisho na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume amesema, tadawau ibadallah, jitibuni enyi waja wa Mungu. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, lam yad'a daa, hakuweka ugonjwa, illa wadaa lahu dawaa, isipokuwa akauwekea dawa. Asitokee mtu akasema kuna ugonjwa hauna dawa. Hivi kwa ukubwa wa Mungu ni ugonjwa gani unaomzidi Mungu? Hivi kwa ukubwa wa Mungu ni shida gani inayomzidi Mungu? Kwa hiyo ndugu yetu Sheikh Abu Jadawi kuweka kituo hichi, na sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tukamridhia na kumuunga mkono katika hili, ni kule kutambua kwamba Uislamu unatambua magonjwa, lakini unatambua tiba zipo. Na ndani ya kitabu cha Mungu kumesemwa, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, kwamba hiyo Qur'ani tumeteremsha katika Qur'ani mambo ambayo yamo ndani yake, viko vitu ndani yake ni ponyo na pozo kwa waumini. Kwa hiyo anachokifanya Sheikh Abu Jadawi ni kile kilichofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekuja kuwapeni hania, pongole, pongezi kwa kazi nzuri inayofanywa hapa, na kuwaomba wale wanaotutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii, kwa maana vyombo vya habari, wasichelewe kuja, na hususan katika kipindi kama hichi cha mwezi wa Ramadhani. Dua zinazofanywa hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama ndani ya mwezi ya kawaida zilikuwa kabuli, basi ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kabuli zaidi. Kwa ukiwa na shida zako, haja zako, zako binafsi, familia yako, maradhi, shida za riziki, ndoa, maadili mema, kila kitu hapa kinatolewa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hilo. La pili lililonifanya nije, nikiwa kiongozi mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kiongozi wa Waislamu wa mkoa wa Mwanza, nimekuja kuwapeni habari njema na kuwaombeni muifikishe kwa watu. Habari ya kwanza, nimekuja kuwajulisha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Taifa limeichagua Mwanza kuwa kituo cha kuzindua kanzidata au database ya madrasa nchini. Mikoa iko 26, lakini Mwanza yenu imechaguliwa kwamba uzinduzi huo ufanyike Mwanza. Kwa maana hiyo Ni jambo kubwa na heshima kubwa tumepewa wana Mwanza. Tunapozungumzia leo kuna mmomonyoko wa maadili, tafsiri nyepesi ni kwamba madrasa hazifanyi kazi inayotakiwa. Kama zinafanya basi si kwa kiwango kile kinachotarajiwa, kwa sababu madrasa ndio mlezi wa akhlaq, wa tabia. Sasa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania katika kufikia hiyo level ya kuona madrasa zinafanya kazi yake, kumeonekana lazima kuwe na database, kazi data ambayo itaonyesha madrasa zote nchini. Zitasajiliwa hapo madrasa, patajulikanwa shida za madrasa, changamoto zake, mafanikio yake, uhitaji wake. Manake hoja sio kwamba utatatuaje, lakini kwanza unalijua tatizo. Tujue mfano leo ikishatengenezwa hiyo kazi data, kuna uwezekano Sheikh Musa Hemedi yuko ofisi ya Mufti Dar es Salaam, akibofya mahala anaiona madrasa iliyo Rurenge, atajua ina madrasa iko Rurenge, Madrasa Rahma ina wanafunzi kadhaa, mwalimu wake ni fulani na fulani, uwezo wa elimu, yani elimu ya mwalimu wake ni hii na hii, wanafunzi mtaala wao wanasoma kwa mtaala huu, mafunzo yao, almuhimu hata zile changamoto zitakuwa zinajulikana. Sasa tukishajua hiyo, inatupa nafasi ya kutatua tatizo. Kwa hiyo kwanza huwa ni kujua tatizo ndio uweze kutatua tatizo. Kwa hiyo tumepewa heshima hiyo, na shughuli hiyo itafanyika tarehe 24 mwezi huu wa pili mwaka 2026, siku ya Jumanne. Itakuwa ni mwezi 6 Ramadhani 1447. Shughuli hiyo itafanyikia pale BOT. Nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza, kuwashukuru viongozi wa BOT, mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Sheikh Said Mtanda. Tumepata nafasi pale kwenye ukumbi ule, tutazindua hiyo kazi data ya madrasa nchini. Tuseme ni inshallah.
Inshallah.
Siku ya Jumanne, muda gani? Saa 9 alasiri. Na tumefunga kwa tumeandaa iftari ya kutosha. Tuseme ni inshallah. Kwamba tutapokwenda pale kuzindua tutapata na darasa na nini. Sasa shughuli hiyo inapata uzito namba 2 kwa sababu mgeni rasmi wa shughuli hiyo atakuwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mujaddidul Asri. Yeye ndiyo atakayekuja rasmi kuzindua jambo hilo. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Tunamwomba Mungu aendelee kumpa afya na siha, na kusitokee jambo litakalofanya tena jambo hilo lisiwepo, bali Mungu ajalie litimie na siku hiyo liwe limefanyika.
Amina.
Sanjari na hilo, tumepata neema ya pili. Mkoa wa Mwanza, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tumekuwa na harakati mbalimbali tunazoendelea nazo za kimaendeleo na za kidini. Ujenzi wa misikiti vijijini, tunaendelea na juhudi hiyo. Tumejenga hivi karibuni, tumejenga kule Lunele, tumejenga Mwabomba, tumejenga Chamvwa. Tuna harakati zinaendelea, uchimbaji wa visima, harakati zinaendelea, ujenzi wa vituo vya afya. Kila wilaya tunajenga kituo kimoja, na alhamdulillah wilaya Ilemela tumemaliza, kimekamilika. Nyamagana tunaendelea kwa sababu kile ni kikubwa cha ghorofa 3. Sengerema tunaendelea, na maeneo na wilaya zingine kina Kwimba, Magu, Kerewe tunaendelea, Misungwi. Juhudi hizo zinaendelea. Lakini pamoja na juhudi za kidini na kimaendeleo, tumeona ni vizuri BAKWATA mkoa wa Mwanza tuwe na ofisi. Kwa tukajitahidi kupitia vyanzo vyetu, na alhamdulillah kwa nyinyi ambao mnaokuja hapa mnaiona ofisi hiyo. Tukaona ofisi hii ni vizuri aje aifungue mtu mkubwa, tupate baraka zake. Kwa kwenye ujio wa Mheshimiwa Mufti wa tarehe 24 Miongoni mwa kazi atakazofanya ni pamoja na kuja kufungua ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tusemeni inshallah. Inshallah. Atakuja Mheshimiwa Mufti kuifungua ofisi, na kwa kuwa ratiba yake atafika Mwanza kwenye saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tumekubaliana kwanza twendeni wote tukampokee. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tutoke kwa majority tukampokee Mheshimiwa Mufti, na kazi ya kwanza atakayofanya kabla ya kwenda kuzindua database kule, atakuja kufungua ofisi kwanza kwenye saa 4 hivyo 4:30. Atakuja mpaka hapa Mbugani, atafungua ofisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima kupitia wanahabari mlioko mbele yangu, tuwafikishie umma wa wana Mwanza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, huyu anayekuja ndiyo kiongozi mkuu wa Waislamu nchini. Kuna baraka kumuona, kuna baraka kumpokea, kuna baraka kumshangilia, na tutafuturu naye inshallah siku hiyo. Tusemeni inshallah. Kwa kwanza tujitokeze siku ya Jumanne asubuhi kwa wingi airport kumpokea, na tuje naye mpaka katika ofisi za BAKWATA. Atatuwekea jiwe la, atatufungulia ofisi, halafu baada ya hapo saa 9 alasiri atakwenda kwenye kuzindua ile database. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie siku hiyo ifike na jambo hilo lifanyike. Na waombeni wana Abu Jadawi Islamic Dua Center, na waomba Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza bila kujali taasisi, madhehebu, kama ilivyo sera ya Mufti mwenyewe. Mheshimiwa Mufti miongoni mwa sera yake ni kuwaleta Waislamu kuwa kitu kimoja bila kujali taasisi, madhehebu au kabila au eneo analotoka mtu. Lakini pia miongoni mwa sera zake ni kuwafanya Watanzania wote wasimame wakiwa ndugu. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha kumpokea Mufti, hata wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha katika uzinduzi wa database, hata wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha katika kufungua ofisi za BAKWATA mkoa. Kwa Mufti anakuja, tujitokeze kwa wingi kumpokea, kumlaki pale uwanjani, na baada ya hapo tujitokeze kwenye ufunguaji wa ofisi, na baada ya hapo tujitokeze mchana kwenye kuzindua database. Haya ndiyo yaliyonifanya nije nikutane nanyi mbele ya waandishi wa habari hapa, ili taarifa hii nyie mtusaidie kuifikisha kwa umma, lakini na vyombo vyetu hapa vitusaidie kufikisha kwa watu mbalimbali, ili taarifa hizi ienee na ili siwe jambo la siri, ni jambo la dhahir, jambo la kheri, jambo la baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika siku hiyo, na kwa kuwa tumo ndani ya Ramadhani, Mungu atukubalie ibada yetu ya saumu, na yale yote ambayo tunayoyaomba, shida zetu, haja zetu, Mungu atukidhie. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.